Mizengo Pinda amesema anafurahia kuondoka madarakani huku akijivunia mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta ya kilimo na ufugaji wakati wa uongozi wake, ikiwa ni pamoja na taifa kuwa na akiba ya kutosha ya chakula na hata kutoa msaada kwa nchi zinazounda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Kakuru Msimu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ina zaidi ya wakazi milioni 7 wanaojishughulisha na kilimo na ufugaji. Waziri Mkuu Pinda ametoa kauli hiyo wakati wa kilele cha maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane ambazo zimefanyika kikanda kwenye uwanja wa John Mwakangale uliopo jijini Mbeya.
Leo mimi naombwa mahindi nikauze nje. Kenya wametuomba, Sudan wametuomba. Siku hizi tunatamba na sisi. Malawi wamepata purukushani kidogo hapa, tukaamua kuwapelekea kidogo mchango. Ilikuwa tani 500 zile. Wapeni kidogo, pole sana jamani kwa mambo yaliyowapata. Sudan nao mara walipopata purukushani ya njaa, tukasema wapelekeni kidogo, wapeni pole 500. Ndio heshima ya nchi hiyo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Pinda ameeleza kuwa sio vyema Watanzania kujivunia kuwa uchumi unakuwa wakati idadi ya Watanzania wengi wanaishi chini ya dola 1. Shirika la Fedha Duniani IMF limeitaja Tanzania kuwa ni nchi yenye uchumi unaokua, lakini ni kinyume na uhalisia wa maisha ya Mtanzania.
Viashiria vyenu hivyo vya kukua kwa uchumi visiwapotoshe, visiwaweke, visiwabweteshe watu wenu bado. Na wanaposema watu wenu bado ni kwa nini? Kwa sababu hiki kinachofanya uchumi wa nchi uonekane umekua nishati na madini. Sasa madini haya, wananchi wangapi Mbeya huku mna madini, huku mnachimba?
Pamoja na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuwa ghala la chakula, changamoto pekee inabaki kuwa ni kwa wakulima kukosa maghala ya kuhifadhia mazao, hatua ambayo inatajwa kuwaumiza.
Tunahitaji sana silos hizi ili tuweze kuhifadhi nafaka hapa, kwa sababu maghala haya hata kama yanaendelea kujengwa sio hifadhi ambayo inaweza kutosheleza na kukidhi haja tulionayo hivi sasa.
Mtandao wa wakulima nchini MVIWATA unaitaka serikali kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji ili kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo.
Bado tumesikia taarifa za mapigano kati ya wakulima na wafugaji katika maeneo kadhaa nchini kwa kugombania ardhi. Ni kweli kwamba sisi wakulima na wafugaji ni ndugu na hatuna sababu ya kugombana.
Sifa ya Tanzania kuwa na akiba ya kutosha ya chakula inatokana na jitihada zinazofanywa na wakulima wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambayo imekuwa wazalishaji wakubwa wa mazao mbalimbali. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.